Poa, Mzima kabisa.
Mzima. Umeonaje ushindi wa leo?
Ah, ushindi wa leo uko vizuri.
Kweli?
Kweli.
Na wewe dada, ushindi wa leo umeonaje?
Ushindi wa leo ni mzuri sana kwa sisi mashabiki wa Yanga, tumefurahi pia tumeenjoy sana. Nawapongeza sana wachezaji wetu, wamejitahidi kucheza, ambao walikuwa hawachezi wamepata nafasi ya kucheza. So mtu unapata nafasi ya kucheza unakosea kosea, alafu baadaye unaanza kulalamika, unasema oh, mimi na sijui mimi sianzishi sijui kitu gani. Ukipata nafasi kama hizi zitumie vizuri. Kama
Mashabiki wa Simba wanakuambia ya kwamba mmepiga bomu mochwari. Wewe unalionaje hilo dada?
Tumepiga bomu mochwari vipi yani?
Yaani mmecheza na timu ndogo, kwa hiyo mmefunga magoli mengi lakini mmeifunga timu ndogo.
Timu ndogo? Timu ndogo wale ni timu kubwa, sio timu ndogo, ndio maana wamejiamini wakaja kucheza na Yanga. Ndio.
Yaani umesikia ukisema tumecheza na timu mbovu, hata yeye mwenyewe alishakulaga tano, na maana hata yeye ni mbovu. Kama shabiki wa Simba anasema hii timu tuliocheza nayo ni mbovu imekula goli tano, hata yeye alikuwa ni mbovu ndio maana akala goli tano. Katika timu zilizopigwa goli tano na yeye mmoja wapo anakuwepo humo humo. Kwa hiyo shabiki wa Simba asijitoe akili kusema eti timu hii tumecheza na bomu la Montreal. Hata yeye mwenyewe basi alikuwa bomu la Montreal.
Nani timu yenu imetolewa katika klabu bingwa, si ndio? Na kulikuwa kuna ile gusa achia alafu twende robo finali. Sasa hivi mmerudi hapa nchini mnaendelea na mchezo. Mnaionaje timu yenu kwa sasa hivi? Yaani kwamba inaweza ikachukua ubingwa au tuendelee kusubiria gusa achia iendelee kupikwa vizuri?
We, ubingwa lazima. Yaani ubingwa sisi Yanga tunachukua, tuna uhakika. Maana hatuoni pale wa kutupinga kuchukua ubingwa.
Hata mtani hamumuoni.
Hatumuoni. He, mtani kitu gani? Ngoja tukutane naye, tunampiga tano tena.
Ukitaka ujue ubingwa tunachukulia mikononi mwao hao hao wanaosema sisi tunapiga mabomu Montreal. Tunaenda kumpiga yeye na ubingwa tunachukua mikononi mwake.
Na Tabora tena mnaenda kwao inakuwaje?
Tunaenda kwao kwa nani?
Yaani Tabora waliwafunga raundi iliyopita Azam Complex. Sasa safari hii mnaenda kwao, huo ubingwa mnategemea kuuchukuaje wakati kuna timu ambazo zinaonekana kabisa nyuki wanawashinda?
Hata EF mwenyewe alitufunga kwao, akaja kwetu akala tano, akaja kwetu akatufunga, tukaenda kwao akala tano. Kwa hiyo hata huyo Tabora mwenyewe anajitapa kwamba alitufunga sisi hapa. Hakuifunga Yanga. Yaani ile alifunga kimvuli cha Yanga. Sasa hivi ndo anaenda kukutana na Yanga yenyewe.
Okay, una nini cha kuambia nani wachezaji wa Yanga?
Wachezaji wa Yanga mimi nawaambia tu wajitahidi kucheza mpira. Kikubwa sisi tunawapongeza sisi kama mashabiki wa Yanga, tunawapenda na tunaendelea kuwapenda na tutawasupport popote ilipo Yanga, sisi tupo.
Asante. Na wewe nani?
Mimi nakwambiaje? Yanga ilipo tupo. Mkoani au hapa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo mnaisindikiza?
Tunaisindikiza. Kuna safari ya Kigoma hapa karibuni tutakuwa nayo.